Kwingineko, Rais Putin amekiri kwamba makosa yamefanywa kama sehemu ya uhamasishaji wa raia wa Urusi kupigana nchini Ukraine. Akizungumza na wajumbe wa baraza lake la usalama, Putin amesema kila kesi maalum ya uhamasishaji haramu inapaswa kuchunguzwa na watu wanapaswa kurudishwa nyumbani ikiwa kumetokea makosa.
В ходе этой мобилизации возникает Нужно исправить все ошибки и не допускать их
Maswali mengi hutokea wakati kama huu wa kutafuta watu wapya kujiunga na jeshi. Makosa yanahitaji kurekebishwa na hayawezi kufanywa katika siku za usoni.
Тех граждан, полагается отсрочка.
Hii inahusu wale wananchi ambao hawastahili kuwa katika jeshi kuondolewa. Kwa mfano, akina baba ambao wana watoto au watu wengi wanaougua magonjwa sugu au wale ambao hawawezi kuandikishwa kwa sababu ya umri wao mkubwa.
Ну, например, имеются в виду многодетные отцы или люди, страдающие хроническими болезнями, или уже вышедшие из призывного Необходимо разбираться в каждом таком случае отдельно.
Ni muhimu kuchunguza kila jambo mahususi. Ikiwa kosa limefanyika, narudia tena kwamba lirekebishwe na kuwarudisha nyumbani wale walioandikishwa bila kuzingatia vigezo muhimu.
Если допущена ошибка, повторяю, нужно исправить. Вернуть домой тех, кто был призван без надлежащего на то основания.
Wiki iliyopita kiongozi huyo wa Urusi alitangaza kuwaita askari wa akiba 300,000, lakini kumekuwa na ripoti za wazee, wanafunzi na watu wasio na uzoefu wa kijeshi kukusanywa. Sasa makumi ya maelfu ya wanaume wenye umri wa kupigana wamekuwa wakikimbia nchi yao. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitaka Urusi irudi nyuma kutoka ukingoni, saa chache baada ya ikulu ya Kremlin kuthibitisha mipango yake ya kunyakua maeneo zaidi ya Ukraine. Antonio Guterres anasema uamuzi wowote wa kujumuisha maeneo ya Donetski, Luhanski, Kherson na Zaporizhia utakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa na unastahili kulaaniwa, akisema ni kinyume na kila kitu ambacho jumuiya ya kimataifa ilikusudia kukisimamia.
Any decision by Russia to go forward further retardates prospect peace.
Uamuzi wowote wa Urusi kwenda mbele utahatarisha zaidi matarajio ya amani, itarefusha athari kubwa ya uchumi wa dunia, hasa nchi zinazoendelea, na kuzuia uwezo wetu wa kutoa misaada ya kuokoa maisha kote Ukraine na kwingineko.
Prolong the dramatic impacts on the global economy, especially developing countries, and hinder our ability to deliver life-saving aid across Ukraine and beyond.
Ni wakati mwafaka sasa wa kurudi nyuma kabla ya kufikia ukingoni, sasa zaidi ya hapo awali.
It is high time back from the brink.
Ni lazima tufanye kazi pamoja ili kukomesha vita hii mbaya na isiyo na maana na kuzingatia mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa.
Now more than ever, we must work together to end this devastating and senseless war and uphold the UN Charter and international law.